Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na biulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani, tukiwa leo tuko kwenye tarehe 7, kwenye sehemu ya 7, aya yetu ile ile 23 Suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, mpaka mwisho. Leo tunaingia kwenye kipengele chetu cha ngapi?
Cha sita.
Sehemu yetu ya ngapi?
Sita.
Ya sita, ya saba? Sehemu ya sita ambayo inazungumzia ni kuzungumzia nini?
Maana ya neno ihsan.
Baada ya maana ya neno ihsan. Kwa wale ambao hawajagundua darasa la safari hii, watahadhari tutakapokuwa tumekwenda mbele wakawa hawajaelewa. Kwanza jana namshukuru Sheikh Abdallah, nafikiri tunamfahamu huyo bwana. Naona aliondoka hapa akiwa na msongo. Tulikuwa tunazungumzia ile neno hakama, qadha bi maana hakama kwenye surati Taha. Sasa yeye aliondoka na msongo, nikiwa na futara akanipigia, bwana, ile aya ni kweli ni surati Taha, lakini aya 72. Kwa ile qadha kwa maana ya hakama ipo kwenye surati Taha, lakini ni aya 72. Kwa hiyo ni kujaza wajazi. Darasa letu la safari hii liko tofauti kidogo. Inawezekana kuna watu hawajagundua. Tumeshaitafsiri aya?
Bado.
Hatujatafsiri aya.
Naam.
Tunazungumza vipengele vilivyomo katika aya.
Aya
Sasa mjiandae, nitataka mnitafsirie nyie. Kwa naona watu wazima wenzangu, nisije nikawashtukiza. Mjiandae. Kwa jana tumeona neno qadha tulivyolileta lina maana ngapi?
9.
Na maana 9. Au jamani mmelala? Jamani, kufanya mtalaa, ukifanya mtalaa unaandikiwa thawabu. Maana ya kwanza qadha kwa maana
Khalaqa,
ya pili qadha,
hakama,
ya tatu qadha,
alfaragh,
ya nne qadha,
aliradatu,
ya tano alqadha,
alahdu,
wengine wasikiki vile, ya sita qadha, ya saba qadha, ya nane qadha, ya tisa qadha au.
amara, alzama, aujaba, auha.
Jana Shekhe Bilali wangu maarufu aliniuliza jambo ambalo pia mlipaswa kuuliza. Qadha ni kitendo, ni jina?
Kitendo.
Qadha ni kitendo, ni jina?
Kitendo.
Yeye aliniuliza hii alfaragu ni kitendo, ni jina? Alirada ni kitendo, ni jina? Alahad ni kitendo, ni jina? Aliniuliza. Nimeeleweka?
Ndio.
Kuna vitu lazima mtu Lakini akienda kule kwenye tafsiri ya Jamiul Ahkam al-Quran atakuta hivi imeandikwa hivi nilivyoandika mimi, lakini akiwa na maana. Ikiwa qada imekuja kwa ahadu, maana yake ni qada bi maana ya ahada. Ikiwa qada kwa maana ya irada, kitendo kitakuwa ni arada. Naeleweka jamani? Leo tunazungumzia al-ihsan. Ihsani ni nini? Hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwafanyie wazazi wetu ihsani. Ihsani ni kitu gani? Na ihsani ina nguzo, na ihsani ina sharti. Tukimaliza hii neno la leo, kesho itabidi tukiwa tunasema mnitafsirie. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mnitafsirie, mniletee maana zote za qadha ziingie kule kwa wazazi ihsana. Mjiandae. Najua wengine iftari inaweza kuwa mbaya kidogo, lakini mjiandae. Si ndio sawa Sheikh? Jamani, naeleweka? Mbona leo mmepooza sana? Au kwa sababu ya mchezo wa muda? Acheni yale bana. Bal tu'thiruna alhayata wal akhiratu. Hebu tukae kwanza hapa. Ile acheni, ile acheni. Yale yapo tu. Hebu tukae msikitini. Tukiwa uhai na salama kesho nitaomba mnitafsirie hiyo waqadha, muilete maana zote tisa iingie hapo. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mpaka hapo nitaomba mnitafsirie, lakini hii neno qadha mliingize kwenye sentensi tisa. Ningekuwa darasani ningeandika hati tisa hata jumal bitafsiri kalimata tafsiri kalimati qadha, ningeleta pale uniletee sentensi tisa za hiyo qadha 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 qadha. Jamani, tupo narudia rudia hapo
Sijaelewa hapo mwalimu, sijaelewa hapo, yani tuiletee
na neno qadha tumeliona lina maana tisa. Sasa unitungie sentensi tisa za hiyo qadha. Si maana yako tisa, kwa hiyo ina maana inatakiwa sentensi ziwe ngapi? Tisa. Mfano qadha kwa maana ya al-ahadu, utasema ametupa ahadi, ameweka ahadi Mwenyezi Mungu kati yetu na kati yake, tusimwabudu mwingine isipokuwa yeye na wazazi wawili. Nimeeleweka sijaeleweka? Haya mambo tisa ya qadha yote kwa Mwenyezi Mungu yako na kwa wazazi yote tisa haya yako kule yako. Naona mnataka kutafuniwa. Imeeleweka eh? Kuwafanyia wazazi kheri ni wahai. Nimetafuna, kwa sijatafuna bado. Sheikh Shabani, mbona umeshika hii kitabu? Tunazungumzia ihsani eh? Ihsani ni nini? Mwenyezi Mungu atusema wabil walidaini ihsanan. Ihsani ni nini? Ya kwanza, jamalun, jamalun ghairu ghairu ghairu. Andike hivyo ghairu, usiandike ghairu
Malama ware
na ghairu alqiyasi.
alqiyasi. Jamalun ghairu. Mtakuwa mmegundua kwa nini haikusomwa ghairi. Mtagundua kwa nini hatukusoma ghairi, kwa sababu ile jamalun ghairu alqiyasi. Maana ya neno ihsani, maana ya kwanza, maana yake nini?
Ni uzuri usio na
Ni
Uzuri usiopimika.
jamalun ghairu ni nini?
Kiasi. Uzuri usiopimika.
Ni uzuri usiokuwa na kipimo, uzuri usiokuwa na kiwango, ndiyo ihsani. Yule bwana akanifanyia ihsani bwana. Manake jinsi alivyokufanyia lile jambo ni zuri kiasi kwamba huwezi kulinganisha na kitu fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa bil walidaini ihsanan, manake ifaalu lilwalidaini jamalan ghaira alqiyas.
Kiasi.
Kwa sababu mimi nishamjengea mzazi wangu nyumba bwana, mimi nishamnunulia kanzu sita bwana. Mimi unatakiwa ufanye uzuri ambao hauna kipimo. Tuko pamoja? Ya pili, al-ihsanu nihayatu al-iman. Al-iman nihayatul imani, nihayatul imani. Ihsani ni nini?
ndio ukomo wa imani.
Ukomo wa imani.
Ndio ukomo wa imani. Yaani imani inazo daraja zake. Imani ina daraja: tumaanina, yaqinu, hizo ni daraja. Innal ladhina walladhina amanu tatma'innu qulubuhum, ile itmainani ile ni daraja ya imani. Yaqini ni daraja ya imani. Sasa daraja ya mwisho kabisa ya imani inaitwa nini? Al-ihsan. Kwa hiyo tuwafanyie wazazi wetu wema kwa imani ya hali ya juu kabisa, ukijua sipotezi, sina ninachopungukiwa, sina nitakachokosa, sina nitakacholaumiwa kwa kumfanyia kheri mzazi wangu. Sasa sisi unaweza shaka sasa, baba eti baba kazi yake ananiomba mimi tu, ana watoto wengine. Fanya kwa kiwango cha mwisho shekhe, fanya kwa imani. Ukiwa na mzazi wako hata kama mko 20, jihesabu umezaliwa wewe peke yako, usitegemee wenzako. Nashangaa bwana, mama kapewa bando jana na bwana mdogo, leo tena kaniomba bando, sio anapeleka wapi? Haikuhusu. Nimeelewa?
Naam.
Kwa hiyo nikasema hii aya ni ngumu kwa sababu imekusanya vitu vingi. Wabil walidaini ihsana, wafanyie wazazi wako wema wa kiwango cha juu kabisa, na ukifanya hayo uwe unaamini kwamba hapa ndio ninatoboa. Maana nyingine al-ihsan, al-ihsanu maana yake ni aljannatu,
Aljanna.
aljanna, aljanna. Ihsani nini? Ni pepo shekhe, ni pepo. Ndiyo maana ikawa aljannatu tahta aqdamil Pepo iko kwa wazazi hapa, na ndio maana tukasema ni milango miwili ya pepo. Babani min abwabi janna, wazazi. Na ndio ikawa ridha Mwenyezi Mungu inapatikana baada ya kuridhika wa nani? Pepo utaipata hapa kwanza. Hal jazaa'u ihsani, ni Qur'ani hiyo, ni Qur'ani hiyo, nafikia Sura Rahman kitu kama hicho.
Naam, naam, ndio.
Hal jazaa'u ihsan, hakuna malipo ya amali nzuri, hakuna malipo ya imani sahihi isipokuwa utalipwa. Hata Qur'ani mkisoma kule kwenye tafsiri, fanya tafsiri, maneno yakija mawili kwenye sentensi moja huwa yana maana mbili tofauti. Hal jazaa'u ihsani illa ihsan, hawezi kuwa hakuna malipo ya wema ile wema. Hakuna malipo ya wema isipokuwa ni pepo. Pepo inaitwa ihsan. Tuko pamoja? Kwa Mwenyezi Mungu nataka mnitafsirie aliposema wabil walidaini ihsana, utaiwekaje kwenye hii tafsiri ya tatu? Utaiwekaje kwenye hii tafsiri ya tatu?
Na mpate pepo kupitia wazazi
Na mpate pepo kupitia wazazi wawili. Correct kabisa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, umwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia kwenye kumwabudu upate pepo yako pia kupitia kuwatendea wazazi nini?
wawili.
Sheikh Yasin huko unaweza kusema huyu bwana alianza kunyoosha, kwa nini sikumpa nafasi? Anasema sema sana huyu. Tuwape nafasi ambao hawasemi. Jamani, tuko pamoja? Hatusomi kumaliza sisi. Na kwa maana kwamba ihsani ndio imani ya juu, ihsani ndiyo jamali, ihsani ni pepo. Ndiyo maana kwenye Jibril alayhi salam alipokuja kumwambia Mtume, ukhbirni anil Islam, niambie Uislamu, akafanya ni kitu mbali, alafu akamwambia niambie imani, alafu niambie ihsani. Kwa kuwa na imani tu hii, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil qadri wal yawmil akhir, bila ihsani kwa wazazi umepiga chini vibaya. Tupo pamoja? Aha. Sasa baada ya kuona ihsani ni kitu gani, sharti ya ihsani, sharti ya ihsani, sharti ya ihsani almutabaatu, almutabaatu, almutabaatu. Inasemaje hiyo sharti?
Kufuata.
Ni kufuata maelekezo sahihi ya Allah. Almutabaa, ufuate maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu amekuelekeza kuwafanyia wazazi, na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelekeza kuwafanyia wazazi, na mengine ujiongeze, ujiongeze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya za chini chini hapo alisema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghir. Kuna aya nyingine rabbi ighfirli waliwalidayya, ujiongeze. Urwa bin Zubair radhiallahu anhu ni tabi'i huyu, baba yake alikuwa ni sahaba mkubwa, alikuwa anaitwa nani?
Zubair Awam.
Zubair ibn Awam, na mama yake alikuwa ni sahaba anaitwa nani?
Asma binti Abi. Lakini hawa walikuwa wameshaandikiwa kuingia peponi, hawajaandikiwa? Wameshaandikiwa. Urwa bin Zubair ndio babake na Zubair bin Awami ndio babake na nani? Na Urwa. Zubair bin Awami ni sahaba, alishaandikiwa kuingia peponi. Asma ni sahaba, kishaandikiwa kuingia peponi. Lakini mtoto wao Urwa bin Zubair kila anaposujudu sijida, kila akisujudu anasema Allahumma ighfir Urwa bin Zubair waghfir Asma bint Abubakar. Kulikuwa kuna haja? Kulikuwa kuna haja? Kulikuwa kuna haja?
Ndio hiyo inatumika hiyo.
Sheikh, ukihitaji na kitabu nitakwambia. Isipokuwa wakati mwingine unaandaa na sukari ya Sheikh.
Mashaallah.
Jamaa, si inafahamika vizuri? Zubair bin Awami ni sahaba, kaishaandikiwa kuingia wapi? Peponi. Asma bint Abubakar ni sahaba, kishaandikiwa kuingia wapi? Peponi. Urwa bin Zubair kila anaposujudu, iwe sunna iwe fardhi, akimaliza tasbihi anasema Allahumma ighfir Zubair ibni Awam wa Asma, anawaombea wafanyeje wazazi wake. Kulikuwa kuna haja? Ndio nauliza, haikuwepo. Mimi na wewe, mimi na wewe. Sasa huyu kwa nini alikuwa anafanya? Alikuwa anafanya kwa sababu wabil walidaini ihsanan, analazimika, anawajibika, hata kama wale hawana haja, lakini yeye anatekeleza wajibu wake na ulazima wake. Tuanze hiyo tokea leo. Sujudu, mtaje baba yako kwa jina, na kama mlolongo wa familia yako, baba yako alikuwa ni Muislamu, babu yako ni Muislamu, mama yako Muislamu, bibi yako Muislamu, usiishie rabbi ghfirli waliwalidayya. Huo unasema rabbi ghfirli waliwalidina, rabbi ghfirli waliwalidina, Mwenyezi Mungu nisamee mimi na wazazi wetu, wazazi wangu na wazazi wa wazazi wangu. Tuko pamoja? Naona sehemu letu leo lina muda tutaukata sana. Kwa sharti ya ihsan almutabaa ni kufuata maelekezo, isiyo mzazi wako anakuamrisha mambo ya hovyo unafanya. La, nguzo ya ihsan, nguzo ya ihsan, ruknul ihsan. Wale ambao hawawezi kuandika hiyo Kiarabu, andika ruknul ihsani almujahadatu. Almujahadatu, nguzo. Ihsani ina sharti, ihsani ina nguzo. Nguzo yake almujahadatu ni kufanyaje?
Fanya juhudi.
Kupambana, ni kupambana. Kwa wazazi hamna kulegea, hamna kulaza damu, ni kupambana, hakuna kukata tamaa. Sharti ni mutabaa, nguzo ni almujahada. Matawi, matawi, matawi ya ihsani, matawi, matawi, furu'ul ihsan, matawi. Ihsani na matawi, yani ni mti una matawi.
Wenyewe yako mawili. La kwanza asabru, asabru, asabru wa taa, wa taa,
Hiyo ni ya pili.
asabru wa taa, na unaweza kusema asabru ala taa. Asabru ndio yale matawi ambayo unaweza kuyashika kupeleka juu kwenye huo mti. Asabru, kusubiri. Unapokuwa na wazazi unahitaji kuwa na subira ya hali ya juu sana. Wa taa, neno taa hapo sio taa kwa maana ya taa, na kujishusha, kujishusha, kudhalilika. Ili uwafanyie wazazi wema ni lazima uhakikishe unasubiri muda wote na ujishushe. Kujishusha kwa maana gani? Kujishusha uone kila utakachofanya, kila utakachofanya, kila utakachofanya bado uwe hivyo. Nunua hapa sijui kilo 20 umepeleka na hivi na nini na nini, alafu kwambia mzee tuangalizie chochote. Kilo 20 imekuja juzi juzi baba, zimeisha. Kila utakachofanya kwa mzazi wako ona bado, ndio pate ile jamalu jamalu ghairu yes.
Kiasi.
Fanya tu, fulani njoo, fulani njoo bana, fulani njoo bana. Si nani mama bwana, yuko pale fulani bwana, karibu hata kumtuma. Lakini utafanyaje bwana? Umeanguka hapo, umeshaanguka hapo. Mimi nilikuwa na tabia moja haikuwa nzuri, lakini ilikuwa ni ujanja ujanja. Ukiona watoto unakuwa mjanja mjanja fulani hivi. Naam, nimekuja baba. Nini? Nimesikia umeniita. Hapana, sijakuita. Mnajua maana yake hiyo? Mnajua maana yake? Hamjui maana? Hilo la idadi ni kazi jamani, ni kazi kweli kweli, sio mchezo. Kuna wakati mzazi anaweza kuwa anataka kutumia, lakini akaona hebu nimwache kwanza. Kuna wakati mzazi anaweza kuwa na haja na wewe. Abi Huraira radhiallahu anhu alikuwa na mtindo huu. Wa alaikum salaam, wa alaikum salaam. Anamtikia mamake. Vipi? Nimesikia kama unanisalimia bwana. Hajasalimia. Kuna wakati mzazi anaweza kuwa na haja ya kuongea na wewe, lakini akaona una mambo yako. Mwangalie vizuri sana, hii ni mada nzito kidogo. Kuna wakati mzazi ana haja, lakini anaona huyu yuko na mkewe, ni mwache tu. Ipo hiyo, hata sisi tumeshazaa ipo hivyo. Au Sheikh Ibrahim haijakutokea? Haijakutokea Sheikh Ibrahim? Kuna wakati una haja na mtoto, lakini basi baadaye. Sasa ile ukijikumbusha ile inamfanya akidhi nini? Akidhi haja yake. Tena umejuaje? Unajua nilikuwa nimepata nafasi. Usione nilikwenda pita tu. Salamu alaykum baba. Baba samahani, muda mrefu sijakusalimia. Sasa hapana baba, umenisalimia sasa hivi. Nimekusalimia baba. Ndio hivyo wewe. Sio wewe Jipitishie tena, nimeshamsalimia. Na kuna wakati kama hivyo, imma yablughanna indaka kibara, mtu mzima anasahau. Unaweza ukaja kumwambia Sheikh Mansuri, mwanangu, tokea asubuhi baba ndio nakuona. Haijatokea.
Sana.
Sasa ile kujipitisha pitisha ile, hii hawezi kusema hata siku moja hii, kwa sababu itakuwa inampa kumbukumbu.
Mswalie Mtume Muhammad.
Akishakuwa watu wazima huwa wanakuwa na sahau. Yuko mzee mmoja alipata kuugua, wanaambia baba, sasa wakati wa chakula na sasa nitakuwa nakula mara ngapi? Nakula sasa hivi tena nakula tena. Sasa baba hujala. Sijala. Sasa alikuwa na mtoto mmoja anamwamini sana. Hebu mwiteni fulani. Eti kweli sijala? Na hujala sasa basi nipe chakula. Sasa hiyo unakuwa mwenyewe tu unajiongeza. Koni wakati mwingine hiyo saburu wa taa ile unajifanya tu kwamba wewe una haja sasa wakati huo kwa mzee wako. Basi mzee, unajua wazee anaweza kung'ang'ania nguo tu. Anaweza kuing'ang'ania nguo sasa, hii bwana baba, hii nguo tokea jana juzi. Jamani nimerejesha leo tu asubuhi. Kwa unajipitia pitisha, unakata kata makona tu. Unaambia na mkeo, hebu nenda kule. Hatuimalizi, muda wetu umeisha wa darasa leo. Tukiwa hana sama tutaimalizia kesho. Maana kuna watu kule wanasema bando zinaenda sana. Kwa sababu hapo bado kuna thamara tu, kuna matunda ya kufanya ya ihsani, halafu pia kuna nafasi ya ihsani. Tuishilize hapo kwa sababu muda umekwenda. Tukiwa hai na salama tunaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Tukiwa hai na salama kesho tutaanzia hapo. Utaka kujua matunda, tunda la ihsani ni nini, halafu nafasi ya ihsani. Ihsani ina nafasi gani? Kwa hiyo kwa wale jamani wote tu tunatakiwa kuwafanyia wazazi wema, wale ambao wazazi wako bado hai, basi hebu jiepushe hivi. Kwa wazazi unajiepusha hivi. Umetoka umerudi hivi na kasambusa. Najua kabisa mzazi wako hali sambusa. Unajua kabisa halagi sambusa. Mimi Sheikh Abdallah najua mama yangu mimi alipata mtihani akawa hanywi maziwa wala hali nyama ya kuku. Lakini alhamdulillah rabbil alamin mpaka anakufa alikuwa anakunywa maziwa. Alinadhiria sintokunywa maziwa. Kwa ugomvi wao huko huko. Bado mama mwenye mtoto mmoja wawili sema sintokunywa maziwa. Kwa hiyo mpaka mimi ninamuomba kuishi naye hanywi maziwa. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, na yeye salamu zinamfikia kule akhera aliko. Amekufa hali ya kuwa anafanya anayanywa. Mchezo tu na wewe unacheza kama mchezo mchezo hivi basi. Tena baada ya kuyanywa akatuonyesha maziwa mazuri huwa inakuwaje, maziwa mabaya yanakuwaje. Nyinyi mnasumbuka wanaongeza maji. Wewe nani, wewe chukua mjiti wa kibiriti tutia kwenye maziwa hivi, washa kibiriti, sipowaka maziwa mabovu hayo. Hiyo mwaga chini tu, akileta maziwa mimina chini tu. Mwambie msubiri kuletea hela. Ukija usipokuta mzi, maji yamejaa huko. Na sisi tulikuwa tujui hizo mbinu. Lakini alitoa hiyo baada ya kwanza kunywa maji sana hayataki sasa. Anatufundisha mjinga maziwa mazuri. Sisi leo tunauliza kuna maji mpaka na vipimo vile kupima. Mjiti wa kibiriti tu. Maana maziwa yana kanuni, ya kuiweka maji kuna kanuni huwa inatokea. Kuna vitu maziwa huwa yanafanya. Ukiweka maji kuna vitu havifanyi. Na hao wenye kuongeza maji watakuwa na shida sana kiama. Leo yule bwana alikuwa ana nyani wake mzuri. Nyani unaweza kumfundisha kama mbwa. Mbwa anafundishwa na anaweza kumwambia utakuwa unajisaidia hapa. Utakuwa unakuja kusaidia hapa. Na ukimzoeza kweli itakuwa akitaka choo anakwenda pale pale. Kwenda choo. Ni kama vile unavyomzoeza mbwa kwenye chombo cha kulia na sehemu ya kulia. Akipewa nyama hawezi kula, atakula kwenye chombo kile kile na mahala pale pale.
Mbwa anafundishwa. Kwa hiyo alikuwa na nyani yake amfundishe. Sasa huyo nyani bwana alikuwa anauza maziwa, anaweka maji. Sasa yule nyani akawa anaona maziwa, maziwa. Siku moja wamesafiri na nyani yule ziwani. Yule nyani akaenda kuchukua kile kifuko cha pesa, akawa anachukua shilingi moja anaweka hapa, shilingi moja anatumbukiza kwenye maji, shilingi moja anaweka hapa, shilingi moja anatumbukiza kwenye maji. Yule mwenyewe akasema, nyani akataka kumrukia. Yule nyani mbona akawa mkali? Shilingi moja kwenye maji, shilingi moja kwenye maji. Baadaye akamletea vyombo viwili, cha maji na cha maziwa, akamwonyesha zile nusu ni za maji na hizi hapa ni za maziwa. Kwa hiyo wale ambao wanaochanganya siku ya Kiyama watakatwa panga, liko panga litakatwa kwa maji tu uliotunywesha kwenye maziwa yale, wakati sio maziwa. Na pia unatuharibia ubongo. Maziwa yakichanganywa na maji sana yana athari ya kuharibu ubongo. Sababu maziwa yana faida 17. Moja ni kutengeneza mishipa ya ubongo ya kichwani ifanye kazi yake vizuri, maziwa. Sasa ukiyachanganya na maji, yale maziwa unayaharibia utaratibu. Kwa hiyo ndio maana unasikia hata leo ukienda Mirembe pale wanasema duniani wengu wameongezeka, wamepungua. Mirembe wametoa taarifa wengu wanaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo sio hiyo kunywa pombe tu, lakini hata kuchanganya vitu ambavyo havidai kuchanganywa vina madhara yake. Haya jamani, tunakwenda hawa wanarekodi kwa nani, na kule watu wanatupigia kelele, jamani, darasa lilikuwa refu sana. Na wengine hata wakifanya nusu saa, saa moja na nusu hawana shida. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tusikilize maoni ya watu. Hawa wameisha live au sawa tu? Naam. Naam, Sheikh Shabab. Alaikum salam. Kabla salam, kama mnaona tunapofanya sherehe tunachelewa, tunaweza tukazikata sherehe tukaenda tukavukavu, nayo ni nzuri tu. Naam.